Bomba, yani swala komavu.
Swala bomba, yani swala komavu. Na leo hii katika swala bomba, yani swala komavu, niko na semi ama niko na swala. When will we learn to tolerate each other? Yani ni lini tutajifunza kuvumilia wengine? Sababu ni kwamba tumeishi katika dunia ambapo dunia yetu ya sasa ama maisha yetu ya sasa ni kwamba hatuvumiliani, hatuangaliani. Kila mtu anaona kwamba upande wake ndio nzuri. Kila mtu anaona upande wake ndio mzuri, anaona upande mwingine ni mbaya. Na inabidi unaamua kupush mwenzako. Na napozungumza katika swala bomba hii ya leo, nazungumzia wanasiasa na sisi raia ama wananchi watukufu wa Kenya. Hii nchi si ya watu 20, hii nchi si ya mtu mmoja, hii nchi si ya watu wawili, ni yetu sote. Na swala bomba yangu inakuja hivi. Mbona wakati kuna watu ambao wanapinga serikali, watu ambao wanapigania haki zao, watu ambao wanafikiria wanachopigania ni cha ukweli, serikali mnakuwa kipaumbele, mnakuwa wa kwanza kuanza kwa vuruga. Mnatuma watu, watu wanaenda, hatujui nani, whether ni nyinyi mnatuma ama ni akina nani, watu ambao wako na msimamo wao tofauti na nyinyi. Na pia ili mbona tusiache hao watu wafanye mambo yao, wapiganie haki yao, wazungumze wanachohitaji, wazungumze moyo wao, na kila mtu alete hisia zake, na tusikizane, tusemezane. Na hapo hapo saa hii kuna wananchi ambao mtu akisema kwamba yaunga mkono rais, au wananchi wanageuka kuanza kumdhihaki ama kumtusi, wanakulazimisha uunge mkono upande wa kupinga rais. Hao pia tuzungumze tu kweli, hao wenye wanapunga wana support serikali wana haki. Jana nimeona mtu mmoja amejitokeza kule Eldoret akiandamana, lakini yeye alikuwa amebeba bango ya two term. Ana haki yake, vile wewe una haki yako ya kubeba bango ya one term. Tusije tukaanza kulazimisha watu, tukaanza kufanya watu wakaingwa na woga kwa sababu wewe hauendi na uamuzi wake. Tuwe watu ambao we can tolerate each other. Wenye wanaunga, wenye wanapinga. At the end of the day, is the choice will be made in the ballot box. 2027 uamuzi itafanyika. Utaenda upige kura, ataenda apige kura. Ambaye atakuwa na kura nyingi atasonga mbele. Lakini let us learn to tolerate each other. Tuishi na watu, kwa sababu yule mwanasiasa ambaye tunapigana ama tunampiga ama tunapigania hata kuweko kesho. Wewe mtu ambaye umetumwa na mtu yeyote kuweza kuvamia wenzako, utasikia umevamia duka ya mamako, utasikia umevamia rafiki ya mamako, hata utafikiria utavamia mtu ambaye ameajiri mamako. Kesho mamako apoteze ajira, na mamako ndo anakuunga mkono, ndo anakusupport, utasema nini? Na wewe Mkenya ambaye pia una support, unapinga ama unapigania haki yako pia, wacha watu ambao wana support waendelee, wale wanapinga waendelee. Let us learn to tolerate each other, tuishi kwa watu, na kisha uamuzi ni wewe utapengeneza peke yako itimiapo mwaka 2027. Na hilo ndio swala bomba leo ya leo.